Inawezekana una miradi fulani, projet ama biashara fulani ambao unahitaji kuona mafanikio yake, na uko natafuta njia fulani ama funguo fulani ili uonekane kuona mafanikio ya hiyo kazi. Maana kazi yote ama projet yote inaomba mtu awe na mafanikio ama aone mafanikio yake, na unajaribu sana we peke yako, lakini unatafuta funguo kubwa na umeikosa. Lakini katika siku ya leo nitakupatia funguo kimoja tu ambayo inaweza fungua kila kitu katika maisha yako, ambayo inaweza leta mafanikio kwa hiyo kazi, biashara ama miradi ambao unahitaji kuona mafanikio yake. Na hiyo kitu ambacho ama funguo ambao nahitaji kukupatia katika siku ya leo nimepata katika mlima ambao Mungu amesema nami ya kwamba Hamisi Joseph, enda ambia watu wangu ya kwamba wako natafuta mafunguo nyingi sana kwa ajili ya kuona mafanikio yao, ama wanatafuta manjia zingine kwa ajili ya kupata mafanikio yao, ijapokuwa tayari wamekuwa wamepewa funguo kubwa ambayo inaweza kawasaidia ili waonekane kufungua maisha yao na maisha yao yaendelee vizuri, lakini tayari watu wengi wamesahau sana. Na hiyo funguo sio kitu kingine, ama ni funguo ni Yesu Kristo. Watu wengi sana leo tumesahau ya kwamba ni Yesu ndiye funguo kubwa sana. Yesu ndiye funguo kubwa sana kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya mafanikio, maendeleo ya makazi yetu. Yesu Kristo ndio kila kitu. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tumefungwa tangu zamani, yeye kama vile funguo kubwa akakuja tena kutugomboa, na ndio maana Mungu amenituma nikwambie ya kwamba funguo kubwa ya maisha ya mafanikio yetu ni Yesu Kristo. Tafuta Yesu Kristo na utaona mafanikio ya kazi yako. Ukihitaji kuona mafanikio ya maproje ama mabiashara yako ama ndoa ambayo unahitaji kuwa unatafuta ni Yesu Kristo. Yeye ndio funguo kubwa sana. Kumbuka ulikuwa umefungwa, kumbuka ulikuwa umekataliwa, kumbuka umekuwa umenyang'anywa haki yako, lakini Yesu Kristo kama vile funguo kubwa, wakati ambao alivyokuja ulikuwa tayari umerudishwa hiyo haki yako, na kwa sasa kupitia saa zingine dhambi zako ama njia ambayo ulikuwa tayari umepita, tayari ulikuwa umepoteza ufunguo, lakini nakuja tena kuambia katika siku ya leo, funguo kubwa ya mafanikio ya maisha yako ni Yesu Kristo. Tafuta Yesu Kristo, naye Yesu atafungua maisha yako. Tafuta Yesu Kristo, naye Yesu atakuwezesha. Tafuta Yesu Kristo na utaona maendeleo ya kazi yako. Ujue ya kwamba watu wengi wako natafuta njia fupi, njia fupi nyingi ambayo mko natafuta njia fupi ni Yesu Kristo. Kama unahitaji ufanikiwe, uone maendeleo katika kazi yako, ndugu mpendwa, tafuta Yesu Kristo, naye Yesu Kristo atafungua maisha yako. Yeye ndio funguo ambao anakuja kuonesha katika siku ya leo. Funguo ziko mbili ama tatu, lakini funguo ni moja tu, ni Yesu Kristo. Usitafute funguo kwenye watu wengine, waganga wa mawafumu, lakini tafuta funguo kwa Yesu Kristo. Yesu ndiye funguo ya kweli na haki. Ndugu mpendwa, unahitaji kuona mafanikio yako ama ulikuwa unatafuta funguo ya mafanikio yako? Njoo hii sasa nimekupatia asubuhi ya siku ya leo, ujue ya kwamba Yesu ndiye funguo na anaweza kila kitu, maana hata katika msalabani alisema ya kwamba yote yamekwisha. Amini Yesu Kristo na utaona namna gani hatatengeneza maisha yako na utaona mafanikio kwa kazi yako. Hacha Mungu akubariki.